Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
There, I saw a dream.
Niliona ndoto.
Yes. You sleep and you wake up like, shtuka fukana, your heart was beating.
Ndiyo, nimekumbuka.
Eh? Umekumbuka?
Ndiyo.
Eh?
Hapa katikati ni kuna vita napata, na hiyo ndoto nakumbuka niliota ni upande wa mashemeji zangu walikuwa na fight na mume wangu. Nilishtuka, yani kama nilikuwa nashikamana na mtu kabisa kupigana.
Yeah, okay. God has overcome your battle.
Mungu ameishinda vita yako.
Amen.
Can I talk to you?
Naweza kuongea na wewe?
There are some loss I'm seeing, pray.
Kuna baadhi ya hasara naiona, omba.
This loss I'm seeing like attacking the engine of the cars. Are you hearing me?
Nasikia.
You'll be seeing some problem. This guy, this thing happened. The car, this thing happened.
Utakuwa unaona baadhi ya matatizo, hiki kinatokea, hiki kinatokea kwenye magari.
Ups and downs in the car. So you need to pray. You and your husband.
Kwa unahitaji kuomba.
I've seen it.
Nimeiona.
Something will make your program to stuck.
Kuna kitu kitafanya ule mpango wako ukwame.
Project, this project.
Naona huu na mume wako kuyageuza maji kuwa damu ya Yesu
So I want you to pray and to turn that to become the blood of Jesus and just swallow in the cars.
na kumwagia maji ya magari yako,
Are you hearing me? Because I'm seeing attack to in your company.
kwa sababu naona shambulizi kwenye kampuni yako.
Are we together? In the company between you and your husband.
Tuko pamoja?
Asante Yesu, asante Yesu.
Are you hearing me?
Yes, asante Yesu, asante Yesu.
Yes. As I'm touching you, I touch your investment. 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 Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus. You, where the father of your children?
Baba wa watoto wako yuko wapi?
Mtanga.
Okay. I love you.
Ninakupenda
Thank you.
And God loves you so much.
na Mungu anakupenda sana.
Amen. Amen.
When they look at you, you are happy, but
Wanapokuona una furaha, lakini
no affliction in the marriage.
It's true.
God loves you so much. I know the pain you are facing, but remain faithful.
Mungu anakupenda. Nafahamu maumivu unayopitia.
Amen. Amen.
Remain faithful.
Bakia kuwa mwaminifu.
Remain faithful.
Bakia kuwa mwaminifu.
Even though there's some temptation, you know, you're going through, you know, and I know it.
Hata kama kuna vishawishi unavifahamu, na nafahamu hilo, lakini
But don't cheat Jesus.
Amen.
usimdanganye Yesu.
Amen.
You are still young, still young lady.
Bado ni kijana,
It is true, it's painful, but
bado mwanamke kijana. Ni kweli inaumiza,
be strong.
lakini uwe imara.
Kweli dada.
Pray God to strengthen you more.
Amen.
Omba Mungu akuimarishe zaidi.
Amen. Ndio hicho nilikuwa nakiomba, sababu nilikaa nikafikiria nikasema Mungu umeniona nilivyoteseka, lakini yaani ninachoomba ni kwamba sitaki kutenda dhambi.
Wow. Thank you.
Nashukuru.
One day I will speak the word about your husband.
Amen.
Siku moja nitatamka neno kwa habari ya mume wako
And I will rejoice again in your marriage.
Amen.
na
Amen.
Let me pray for God.
utafurahia tena kwenye ndoa yako.
Amen.
Yes. Let me pray for God.
Acha nimwombe Mungu.
Yes.
Ndio.
Yes. Let me pray.
Ndio. Acha niombe
And I will come with the best answer.
na nitakuja na jibu lililo bora.
Amen.
And that answer will break all the evil connection.
Amen.
Na ili jibu litakwenda kuvunja kila muunganiko wa uovu na utarudi
And I will go back to the inner marriage.
Amen.
na ndoa ya ndani.
God spoke to me to talk to you.
Mungu amesema nami nikwambie,
You need to remain in prayer.
unahitaji kubakia kwenye maombi.
Amen.
Pray.
Amen.
Omba.
Pray.
Amen.
Omba.
Don't have some fighting with your husband.
Usiwe na mashindano na mume wako.
Amen.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Yes, Dad.
Yes.
Yes.
You pray.
We omba.
Yes, Dad.
You're my daughter. You pray.
Ni binti yangu, we omba.
Amen.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
There's some misunderstanding of the words.
Kuna baadhi ya kutokuelewana kupitia maneno.
Are you together?
Naelewa Daddy, kuna wakati nakata tamaa lakini saa nyingine naendelea kumwomba Mungu.
You pray.
We omba tu.
Amen.
Pray.
Omba.
Amen.
I'm seeing your husband, he would be on your side and coming with you to the church every time, every Sunday, every time, every Sunday.
Umeona mume wako anakuja upande wako na kuja kanisani kila Jumapili.
Amen.
Don't worry.
Usiwe na
Amen.
Pray.
wasiwasi.
Amen.
It's a war.
Muombe. Ni vita.
It's a war.
Ni vita.
Amen. Huwa kuna wakati ananiambia, yani hata nikija kanisani huwa ananiambia nimuombee.
Don't worry. Oh.
Hata ukinipa unabii wake nikimwambia huwa anafurahia sana.
Oh.
Hata akisafiri namwekea brochure kwenye begi lake anaenda nalo.
Oh. Oh. Pray for him. Yes. Pray for him.
Muombe.
Hey. Come here. Yes. The power is working in your body. When I touch you, I saw the fire, the power of restoration in the heart of your husband. Yes. That is power. We call the power of the Holy Spirit.
Hiyo ndio nguvu.
You do what?
Tunaita nguvu za Roho Mtakatifu.
I believe.
You believe it? Eh?
I believe that.
Yes. I saw the power like a fire flashing, bringing restoration and peace in the marriage. I want to bless your hand. I want to bless your hand.
Nataka kubariki mikono yako.
Because nothing can do, you can succeed.
Kwa sababu hakuna kitu unaweza kufanya na kikafanikiwa.
You want to bless your hands so that everything you do must be, you know, you don't understand.
Kwa nataka kubariki mikono yako.
There's a war in your family. You don't understand. You cannot overcome.
Unajua uelewi kuna vita kwenye familia yako.
You cannot overcome yourself.
Hauwezi kushinda mwenyewe.
Because most of people they were trying to do, they did not overcome.
Kwa sababu walio wengi walikuwa wanajaribu kufanya lakini hawakushinda.
You have seen even to your father, Manju, he used to do the work, but they block everything.
Unaona hata kwa babako alijaribu kufanya lakini akashinda.
This is a part of your family. They block your hands. They don't want all of you to succeed.
Hawataki ufanikiwe.
But I sleep. What he said? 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 Okay, come, come, beat me. Come, come, come. Follow me. Come, come. We are celebrating. Okay. Okay. Does it. Okay. He wanted to beat me. What is he saying?
Wewe tunamzuia usije. Tunamzuia asije kanisa. Wewe unafungua nini? Unafungua nini?
Do you see it?
Unafungua. Tumemwambia ame hapa.
Okay, you woman there.
Huyo mwanamke pale.
You, come.
Njoo.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
God loves you.
Amen.
Mungu anakupenda.
Don't change your way. Remain faithful.
Yes, Daddy.
God, he took you very far.
Usibadili njia, bakia mwaminifu.
Amen.
Mungu amekuchukua mbali.
Took you very far.
Amen, Daddy.
God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
Amina.
Okay, come you. In your family, there's some people reach level, I saw this in your hands. In your hands.
Niliona mikono yako.
In your hands.
Mikono yako. Kwenye mikono yako.
The devil is attacking them in the family about financial. They become bright, very talented, but
Shetani anashambulia familia yako kuhusiana na kifedha. Wanakuwa na vipawa lakini
Ni kweli dadi, ni kweli dadi.
eh?
Mimi mwenyewe kila ninachokifanya yani hakuna kinachofanikiwa, hakuna.
Hakuna. Give me your hand.
nipe mkono wako.
Give me your hand. Give me your hand. I need to bless you. Give me your hand. Oh. He don't give me his hand.
Hataki nipe mkono wake.
I'm telling her to give me my hand.
Namwambia anipe mkono wake.
So you can see the difference between the light and the darkness.
Kwa unaweza kuona tofauti kati ya nuru na giza.
The what?
Light and darkness. Light is stronger than darkness. Light is stronger than darkness.
Yes. Light is stronger more than darkness.
Nuru ni imara kuliko giza.
Give me your hand.
Nipe mkono wako.
Give me your hand. Give me your hand. Wow. Wow. Yes. Done.
Imekuwa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.